Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 22 inasemaje?
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu la Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Katika Kristo mimi na wewe na watu wote wenye roho wa Mungu ndani yao tunaoamini katika kazi kamilifu ya kidhabihu, tumejengwa, tumekuwa maskani ya nani? Maskani ya Mungu. Ni sehemu ambapo Mungu anaishi, ni sehemu ambapo Mungu amefungamana na mwanadamu. Hekalu la Mungu ni mwili wa muamini. Madhabahu ya Mungu ni moyo wa yule anayemwamini Yesu Kristo. Hekalu lililojengwa kwa mikono ya wanadamu halimuhifadhi Mungu. Madhabahu iliyojengwa kwa mawe na tiles na carpet haiwezi ikamwaccommodate Mungu, ikamhifadhi Mungu, haiwezi ikamwaccommodate Mungu. Amezungumza Yesu mwenyewe kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa 19 hadi 21, anawaambia libomoeni ile hekalu walojenga baba zenu. Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita akiwa katika mwili akasema, mimi nitaijenga ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku 3. Anamaanisha nini kubomoa hekalu lililojengwa kwa mikono na yeye atalijenga ndani ya siku 3? Anamaanisha hivi, hekalu la Mungu analolizungumzia sio hili la kujengwa na jitihada za wanadamu. Mungu hapatikani katika hekalu. Ndio maana Yesu katika mazungumzo yake na mwanamke Msamaria katika Yohana sura ya 4 anasema Mungu hataabudiwa kule Yerusalemu wala katika milima ile, bali kuna wakati unakuja Mungu ataabudiwa katika nini? Katika roho na kweli. Ni wapi huko katika roho na kweli? Ni ndani ya mtu mwenye neema ya wokovu, ni ndani ya roho ya mtu iliyofungamana na roho wa Kristo. Waraka wa kwanza wa Korintho, andika sura ya 6 mstari wa 17, anasema yeye aliyeungwa na roho wa Bwana amekuwa ni kitu kimoja na nani? Na Bwana na Mungu. Biblia inaniambia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5 inasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Tumejengwa kuwa dhabihu, tumejengwa kuwa mawe ya kujenga hekalu la Roho. Mungu hana shida na hekalu la material things, la vitu ambavyo vinavyoshikika na kuonekana. Mungu ana shida na hekalu hili lililojengwa katika material yasiyoonekana na yasiyoshikika. Ni mwili na ni moyo wa mtu anayemwamini Yesu Kristo. Napotembea ni hekalu la Mungu linatembea. Ninapofanya ibada Mungu anaonekana. Madhabahu, Roho wa Mungu aliyefungamana na roho wangu ndiyo madhabahu ndani ya moyo wangu. Nikishalifahamu hili, sitaogopa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Wengi leo katika dhana za kidini wanaweza kafanya mambo ya uharibifu huko na wakajua kabla sijaja madhabahuni au kabla sijaja kanisani nitaomba rehema, nitaomba toba, wakiamini kwamba hili ndio hekalu la Mungu, wakiamini kwamba hii ndio madhabahu, ndio sehemu takatifu. Hapana. Unapaswa tuwe na mentality na ufahamu na fikra kwamba wewe ndio madhabahu na moyo wako ndio madhabahu halisi na wewe ndio hekalu halisi. Ukijua hilo, hautaishi anyhow, hautaitumia neema ya wokovu vibaya. Kuna namna utajidiscipline kuongea kwako, kuenenda kwako, kuishi kwako. Kuna namna utakuwa na nidhamu.
Kwa sababu utakuwa unajijua kwamba mimi ni madhabahu ya Mungu inayofanyaje? Inatembea, na mimi ni hekalu la Mungu. Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mungu anasema matirio yote mtakayoitumia kujenga mahekalu, makanisa, matirio yote na nakshi nakshi zote, decoration zote mnazozitumia kujenga madhabahu, zote nimezifanya kwa mikono yangu. Mtu anayemwangalia Mungu ni yule mwenye moyo wa kupondeka, moyo wa kutetemeka, ni yule mtu ambaye analisikia neno la Mungu na kufanya sawasawa na Mungu anachokisema. Huyo ndio mtu Mungu anayemwangalia. Hiyo ndio hekalu Mungu analoliangalia. Tukiishi katika neema ya wokovu Januari to Disemba, tukawa na nia mbili kama alivyofundisha Pastor Karibu pale. Mtu mwenye nia mbili ana maisha yake ya nyumbani, namna anavyozungumza, namna anavyowachukulia watu, namna anavyoenenda ni tofauti na akiwa kanisani. Mtu huyu akiwa peke yake, watu ambao hawamjui, kuna namna ana behave, kuna namna anaishi, ni tofauti na namna anavyoishi akiwa na wapendwa. Hatupaswi kuwa na nia mbili, hatupaswi kuwa na maisha mawili mawili. Namna tunavyokuwa na kuishi tukiwa peke yetu, tumejifungia chumbani, tukiwa maeneo ambayo watu hawatujui, ndivyo tunapaswa kuishi namna ambavyo watu wanatujua. Hatupaswi kuwa na sura mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize vizuri. Mfalme Sulemani mara baada ya kujenga hekalu, kuandaa na kujenga hekalu, baada ya kukamilika, Mfalme Sulemani alisema hivi kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 27. Mfalme Sulemani alitambua na akasema, lakini Mungu je, atakaa kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu sembuse nyumba hii niliyoijenga. Sulemani ameshajenga nyumba na watu wanajua kwamba hii ndio nyumba ya Mungu. Sulemani anasema hivi, kweli Mungu atakaa katika nyumba hii? Wewe Mungu ambaye mbingu na mbingu hazikutoshi. Ameshamaliza kujenga hekalu, lakini ana realize, anatambua kumbe hili ni hekalu sio la roho, ni hekalu la mwili, ni jitihada za wanadamu. Wakati Mungu anamwambia Mfalme Daudi, mtoto wako atanijengea mimi hekalu, alikuwa zungumzi Sulemani. Alisema kizazi chako, uzao wako ndio utanijengea mimi hekalu. Alikuwa zungumzi Sulemani, alikuwa anazungumzia Yesu Kristo, uzao wa nani? Wa Yese, uzao wa Daudi, ndio atakuja kujenga ile hekalu. Amekuja kujenga lini? Yohana sura ya 2 mstari wa 19. Akawaambia, nitakapokufa na kuzikwa siku ya tatu nitalijenga hekalu ndani ya siku tatu. Hii ndiyo hekalu la Roho. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22 nililozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi tunahangaika na kutetemekea na kuabudu na kuogopa hekalu mfu, madhabahu mfu zilizokufa. Hata jengo lijengwe kwa ukubwa na nakshi na gharama kwa kiasi gani, majengo hayana uhai. Stefano akiwa katika baraza la wazee wa dini na wanasheria wa Kiyahudi, baraza la Sanhedrin, anawaambia kwa ujasiri kuwa ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa na mikono, kama vile asemavyo nabii. Anazungumza asemavyo nabii Isaya, Isaya 66 mstari wa kwanza na pili. Anawaambia wale wazee wa dini, Mungu aliyo hai hakai katika hekalu lililojengwa kwa nini?
Wa mikono. Ndio kisa cha Stefano kupigwa mawe na kufa. Hekalu ambalo Wayahudi wanaliheshimu kwamba Mungu ndio sehemu anapopatikana, anamwambia Mungu akae hapo, unapoteza muda. Sio Yesu tu aliyothibitisha, Sulemani pia alitambua mara baada ya kujenga hekalu. Mtume Paulo pia katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 24 anasema, anazungumza na watu wa Athene, anawaambia nimepita pita huko, nimeona mnamfanyia ibada, lakini kuna madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyefanyaje, asiyejulikana. Akasema sio niwaambie habari ya Mungu huyu. Mungu huyu akai katika madhabahu iliyojengwa kwa mikono ya nani? Ya wanadamu. Madhabahu iliyojengwa katika roho ni Kristo Yesu ndiyo aliyoijenga. Lini ilianza kujengwa? Ni ile siku ya Pentekoste, wale 120 walipokusanyika chumba cha juu, wakati wakiomba, Roho Mungu ndio alikuja kujenga, kufanya maskani pamoja na wanadamu. Mungu amefanya maskani pamoja na wanadamu. Siku hiyo hiyo akahubiri Petro, wakaokoka, wakapokea Roho Mtakatifu na kubatizwa watu zaidi ya 3,000. Mimi na wewe ndiyo hekalu la Mungu. Sisi ni nyumba ya Mungu. Mimi na wewe, mioyo yetu ndiyo madhabahu ya Mungu. Tunapoishi katika kumpendeza Mungu na kutunza miili yetu na kuenenda katika namna ya tabia ya kimungu, sisi tunafanya kuwa ni hekalu halisi. Ogopa sana, ogopa sana mtu anayekuambia madhabahu yenye majibu, Mungu wa madhabahu hii. Ogopa sana hiyo sentence. Kwa kanisa lolote lile dunia nzima unalosikia mtumishi wa Mungu anayesisitiza Mungu wa madhabahu hii anajibu. Yaani mioyo ya watu inatazamishwa kwamba kuna Mungu kwenye madhabahu hii anayejibu, sio Mungu wa pekee na wa kweli.